Ukimtazama Yesu ambaye ni mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliweza kustahimili msalaba, akaidharau aibu, naye yuko mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wote ambao tunaishi hapa ulimwenguni, wakati wote ambao tunadumu katika imani hii ambayo muasisi mkuu ni Yesu Kristo aliyeianzisha mioyoni mwetu, amesisitiza mambo mengi, amekuwa ni kielelezo, amekuwa ni mtangulizi, amekuwa ni taa, amekuwa ni kitu ambacho tunakitazamia ili tuweze kujiona ndani yake. Kuna vitu ambavyo vimejengwa juu ya msingi wake yeye ambaye ndiye mwelekezaji katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wote tunapofanya vitu, tunapowaza, tunapofanya maamuzi, tunatakiwa kuangalia muasisi wa imani ulionayo ni nani, na ndiye anayetakiwa kukufundisha na kukuelekeza. Let's say kuna wakati ambapo utafika watu wote watakuwa labda kinyume chako, au watu wengi watakuwa kinyume chako, lakini watakuja wengine wakushauri, wakuelekeze, wakupe mawaidha, lakini uangalie muasisi wa imani yako ni nani, na yeye amekuambia nini kuhusiana na hilo jambo wanalokuambia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia mara nyingi kumekuwa na mikwaruzo ya kifikra na kimawazo na kiufahamu, watu wengi wakiwa hawana mwelekeo sahihi wa ni wapi waende kuabudu watakapomkuta Mungu. Yaani kuna mtu anakuja anakuambia, mimi ninahitaji kuokoka ndio, lakini ninajiuliza ni kanisa lipi lina Mungu ili nikienda pale niwe mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii iko tofauti ukilinganisha agano la Torati na agano la neema, ni vitu viwili ambavyo vimekuja kushibishana. Agano la neema limekuja kukamilisha mambo yaliyokuwa yamenenwa kwenye agano la Torati. Lakini sasa agano la neema na kweli limeweza kutoa mafafanuzi sahihi ya mambo mengi ambayo yalikuwa yamezungumzwa, kwa sababu kuna maandiko yalichokisema na kilichosemwa kwenye maandiko watu walikitafsiri tofauti. Sasa Yesu alipodhihirika alikuja kukamilisha ile tafsiri ya andiko lililokuwa katika mfumo wa agano la Torati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoingia kwenye zama hizi za agano hili, tuna muasisi au tunamsikiliza Yesu Kristo amesema nini kuhusiana na jambo fulani. Kuna wakati mwingine umewaza kuwa dhehebu gani, umewaza kuwa dini gani, umewaza kwenda kanisa gani, umewaza kwenda mahali gani ambako ni sahihi. Je, uende bondeni au uende milimani? Bwana Yesu asifiwe. Uende mtoni au uende porini, uende mahali gani, ujifungie chumbani au ukae sebuleni ili uweze kukutana na Mungu wako. Sasa mfumo wa kwenye agano jipya, agano la neema na kweli, ni tofauti. Kulikuwa na concept iliyokuwa imejengeka ndani ya Wasamaria na nyingine ilikuwa imejengeka kwa watu wa Uyahudi. Watu wa Uyahudi waliamini kuwa mahali sahihi pa kwenda kukutana na Mungu wao ni Yerusalemu. Watu wa Samaria wakaamini kwamba mahali sahihi pa kwenda kukutana na Mungu wao ni mlimani. Sasa ikawa ni contradiction ya kimawazo kati ya Wasamaria na Wayahudi, wapi ni sahihi, wapi si sahihi. Sasa Yesu anakutana na incident moja. Siku moja amekutana na mwanamke Msamaria kisimani. Alipokutana na mwanamke Msamaria kisimani, mwanamke alipokuja kugundua kuwa Yesu anajua taarifa zake, akagundua kwamba huyu ni nabii. Sasa kama huyu ni nabii, anaweza akasolve changamoto ambayo iko ndani ya fikra zangu. Sisi wa Samaria tunaamini kuwa mahali sahihi pa kumwabudu Mungu wetu ni kwenye mlima huu, lakini Wayahudi wanatuambia mahali sahihi ni kwenye mji wa Yerusalemu. Sasa ni wapi sahihi? Ni wapi si sahihi? Sisi wa Samaria tuko sahihi ama Wayahudi wako sahihi? Bwana Yesu asifiwe.
Yesu anaweza kutatua hii changamoto na ndo uelekezaji ambao Yesu anaujenga ili tuendelee kuwa nao. Yeye amesababisha kielelezo cha namna hii kwa kumfundisha huyu mwanamke Msamaria ili sisi ambao tutakuwa wafuasi na mitume wa Kristo Yesu tuweze kuwa ni wahasisi wa hichi Kristo Yesu anachojaribu au anachomtazamisha huyo mama. Anamtazamisha jambo moja, anamwambia kwamba Yesu akamwambia mama, unisadiki. Kwa sababu tukisoma mstari wa 19 wa kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 19 unasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona kuwa u nabii. Yesu sasa huku mstari wa 20 anasema, huyu mama anaendelea kusema, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu anamjibu mstari wa 21, anamwambia, Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anachotazamisha kwamba ili tukio lililokuwa linafanyika Yerusalemu na tukio lililokuwa linafanyika kwenye mlima huu si makosa, lakini agano au makubaliano ya Mungu na wanadamu, ya Mungu aabudiwe Yerusalemu ama katika mlima huu, ni kwamba yamefikia au yanakaribia kufikia ukomo wake, ili yaingizwe makubaliano mapya ya Mungu ataabudiwa kwa staili gani na kwa eneo lipi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho Yesu anachokifungua kwenye fikra za huyu mama. Anamwambia, Yesu akamwambia, mama, unisadiki, yani uniamini mimi, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Kwa hiyo hakutakuwa na makimbio, hakutakuwa na misafara ya watu wa Samaria kwenda kwenye mji wa Yerusalemu, wala watu wa Yerusalemu kupiga hatua kadhaa kufika kwenye mlima ili wamwabudu Baba. Saa inakuja ambayo haitakuwa hivyo. Ina maana sasa iko hivyo kwa sababu mko ndani ya agano, mko ndani ya makubaliano, lakini wakati unakuja ambao hautakuwa na makubaliano ya jinsi hiyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 23 kuna kitu ambacho unajifunza. Nitasoma mstari wa 23 alafu nitasoma mstari wa 22. Utaona concept ambayo imejengeka. Mstari wa 23 anasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Sasa mstari wa 22, huu ulikuwa mstari wa 23. Mstari wa 22 anasema, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamfundisha huyu mama na kumwelekeza kwamba ingekuwa ni uzingativu wa wapi tuende kuabudia, Wayahudi wangekuwa sahihi kuliko Wasamaria. Bwana Yesu asifiwe. Yaani konsepti hii inaendelea kusema hivi, kama makubaliano ama kama agano la Torati lingeendelea kudumu milele na milele, lisiwepo agano jingine, ina maana Wayahudi wangekuwa wako sahihi na ninyi wa Samaria mungekuwa mnakosea, kwa sababu hawa Wayahudi ndio wokovu asili yao, ama ndio chimbuko la wokovu, ama ndio wanaozungumza na Mungu akapewa maagizo ya nini wafanye, wapi, kwa wakati gani na lini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huku mstari wa 21 tumegundua kwamba Yesu anawaambia kuna wakati unaokuja watu hawatamwabudu Mungu Baba katika mazingira ya Samaria wala katika mazingira ya Uyahudi, ila Mungu atakuja kuabudiwa kwa maana nyingine, atakuja kuabudiwa kwa jinsi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ataabudiwa katika roho. Sasa katika roho watu hawamtafuti Mungu, ila Mungu anawatafuta watu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu ambaye ana worship spiritual ni mtu ambaye anatafutwa na Mungu yuko wapi ili amwabudu Mungu, sio mtu anamtafuta Mungu aliko ili amwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ninafikiri ili jambo lieleweke vizuri. Kuna watu ambao wamehangaika hapa hapa na pale pale na hapo, wakitafuta ni wapi kuna existence ya Mungu kwenye maisha ya mazingira ya eneo au mazingira ya dhehebu au ya dini au ya jambo fulani ya kimitazamo, lakini haiko hivyo kwenye konsepti za kiagano la neema na kweli. Konsepti za agano la neema na kweli, ukisoma mstari wa 24 wa kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24 anasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa soma mstari wa juu yake wa 23 uone. Mstari wa 23 unasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kama tulivyosoma mstari wa 24. Sasa ukiendelea kusoma Biaka anasema, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye anayeabudiwa, sisi ndio tunaomwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu, wale watu ambao anafurahi wakimwabudu, anawatafuta mwenyewe, na wale watu wanaomwabudu Mungu wanamwabudu katika roho na kweli, si katika tafsiri ya eneo. Bwana Yesu asifiwe. Hawaendi kwenye madhehebu ili wakutane na Mungu wamwabudu katika roho na kweli, wala hawaangalii maeneo kwenda mlimani au mjini Yerusalemu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfumo wa sasa hivi wa kiagano, mtu anahitaji kufundisha habari za injili ya sasa iliyojengwa katika misingi ya Kristo Yesu. Lazima awafundishe watu kuelewa Mungu wanayemwabudu, ili wakimwelewa Mungu anayemwabudu watakuwa wameyaelewa mazingira ya rohoni na watakuwa wameelewa konsepti ambayo imejengeka kikamilifu katika kweli, nao watajua ni nini kinachofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona sasa hivi unamwabudu Mungu, sio wewe unayemtafuta Mungu. Ni kwamba wewe ukiona unamwabudu Mungu ipasavyo katika roho na kweli, ni kwamba Mungu amekuona wewe unastahili kumwabudu. Ina maana amekutafuta akakuleta mazingira unayoweza kumwabudu katika roho na kweli. Na hayo mazingira ya unaoweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli ni rohoni na katika kweli yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa kwenye kusanyiko la waovu, unaweza ukawa kwenye mazingira ambayo hakuna kanisa, unaweza ukawa kwenye mazingira magumu yanayotisha, unaweza ukawa kwenye mazingira ambayo huwezi ukaangalia pembeni ukakutana na mtu ambaye ni mtakatifu mwenzako mkaanza kushare habari za kimbingu, lakini haina tafsiri ya kwamba haumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ikujengee kujua kwamba unaweza kumwabudu Mungu eneo lolote lile, ili mradi tu upo katika roho na wewe unajua kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kujua kweli ina maana wewe unafahamu Mungu ni nani na unafahamu jinsi ya kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu tunajua yeye ni mjumbe wa agano la neema na kweli. Ina maana Yesu alikuja kusababisha kweli ifanyike na ijulikane, lakini pia neema iwafanye watu kuijua kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ndivyo ilivyo, ina maana kwenye maisha yoyote ambayo mwanadamu anayaishi, ambaye amempokea Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yake, mtu huyo anakuwa ana utambuzi wa kweli na anakuwa anaishi maisha katika neema, akiwa anaelewa kwamba Mungu sasa hivi mipaka yake ikoje. Bwana Yesu asifiwe. Mwili una mipaka, lakini roho haina mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mazingira hayo ambayo unaishi, wewe ni mwombaji mzuri, wewe ni mtu ambaye ni mzuri, msomaji mzuri wa neno la Mungu, haimfanyi shetani kutokuwa kwenye hayo mazingira. Haleluya. Kwa sababu tunajua shetani naye ni roho, anaumiliki ulimwengu wa roho wa giza, lakini Mungu ni roho anayeumiliki ulimwengu wa roho wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mazingira yoyote ambayo wewe uko nayo, haijalishi ya kwamba wewe umeokoka kiasi gani, haiwafanyi wachawi wasije kwenye hayo mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa umeokoka na unamwamini Yesu Kristo katika mfumo huu wa agano la neema na kweli, haimfanyi shetani asiyazunguke hayo mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Unapojifunza kwenye habari za Ayubu, tunamwona Ayubu anapokuwa anafanya muda wa sala akiwa anamwadhimisha Mungu na kumtukuza Mungu, shetani anajihudhurisha kwenye yale mazingira, akienda kumwataki na kuangalia kitu anachokifanya. Kwa hiyo wakati wote ambao wewe unakuwa unamwabudu Mungu na unamtumikia Mungu, unachokifanya chochote, iwe unahubiri, iwe unafundisha, iwe unatabiri, haimfanyi shetani kutokuwepo kwenye hayo mazingira, kwa sababu roho haina mipaka ya kuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sisi tukimwamini Mungu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli, hatutakuwa na mipaka. Yaani hatutakuwa na kigezo cha kwamba niko mlimani katika Samaria ama niko mjini Yerusalemu katika Uyahudi. Bwana Yesu asifiwe. Haitajengeka concept ya eneo, itajengeka concept ya namna ya kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho kitu ambacho Mungu anatamani kila mtoto wake akifahamu, kila mtu aambukizwe, ili mtu huyu akijua ajue uhuru alionao katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuko na uhuru katika Kristo Yesu kwa tafsiri ya kuvunja sheria, lakini tuko na uhuru katika Kristo Yesu kwa tafsiri ya kumfahamu katika neema na kweli yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifahamu jambo hili litakufanya kuwa huru na kujua nini ufundishe na nini ujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii imekuwa ni changamoto, watu wamelishwa matangopoli, wamevurugwa kifikra na wamechanganyikiwa kwa sababu ya anayefundisha hajui anatakiwa kufundisha nini, lakini pia anayejifunza hajui anatakiwa kufundishwa nini. Kwa hiyo wakati mwingine anajikuta amekusanya concept ambazo ni ngumu na za uharibifu, ni nyonge ambazo hazistahili katika agano hili la neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua Mungu alichokifanya. Mungu aliona mfumo wa mwanadamu, yeye mwanadamu kujitiaidia au kufanya kuwa na jitihada, kuwa na mbinu za kumtafuta Mungu zimegonga mwamba. Mungu anaingia na mbinu mpya ya yeye kumtafuta mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana neno linatupa mwongozo, linatuambia kwamba sio sisi tuliompenda Mungu kwanza, ila ni yeye aliyetupenda sisi kwanza, ili akitupenda kwa pendo analotuonyesha yeye, na sisi tumpende. Na tunavyojua kwamba ni kwamba Mungu aliupenda ulimwengu ukiwa wenye dhambi, akaamua amtoe Kristo Yesu mwanaye pekee, ili yeye Yesu akifa kwa ajili yetu, tukimkubali tu Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi tunawekwa huru mbali na dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alitoa sadaka au Mungu alikuja kututafuta ili tuwe wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anakuja kukutafuta ili umwabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Sio wewe, hakuna mahali popote wewe utaenda kumtafuta Mungu ili umwabudu, ila Mungu atakutafuta, akufundishe, akuelekeze, akupe mbinu, akupe mawazo, akupe namna ili wewe upate kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ili wewe uweze kumpata Mungu ni lazima Mungu aamue kujionyesha. Na Mungu alijionyesha katika Kristo Yesu ili atakapodhihirika kwetu sisi tumuone, na tukimwona tukubaliane naye. Tukimkataa shauri yetu, tukikubaliana naye basi tunaishi naye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna concept Yesu anazungumza, anasema wote ambao Baba umenipa wamekuwa wa kwake. Ina maana kumbe hata wale wanaompokea Yesu ni kwamba Mungu amewachukua wale watu akampa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati wote unapowaza wapi pa kumwabudu Mungu, hebu jifunze huyo Mungu unayetakiwa kumwabudu, kwa sababu haumjui unayemwabudu. Mfano Yesu anapomwambia huyu mama, huyu mama alikuwa anajikuta mara nyingi analiabudu eneo mlimani, anauabudu mlima, akiwaza kwenda Yerusalemu, akikanyaga tu Yerusalemu anaenda kuiabudu Yerusalemu. Lakini Yesu anamwambia mnaabudu msichokijua, na ukitaka ujue unachokiabudu unatakiwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na concept ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli sio wewe unayemtafuta Mungu ili umwabudu, wala sio wewe unayeliandaa eneo, ila ni Mungu anayekutafuta wewe akakuita ili umwabudu. Na tafsiri ya kumwabudu Mungu ni kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimpokea Yesu ndo kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana sisi tumekufa, tulikuwa tumekufa, Yesu akafa akaingia kutukomboa. Yesu anapotukomboa anazikomboa roho zetu zilizokuwa zimepoteza uhai, na zile roho zinapoupokea uhai tena ambao Yesu Kristo ameuambukiza ndani ya roho zetu, tunakuwa hai, na tukiwa hai ndiyo maana tunaweza kufundishika. Na Yesu anachokuja kutufundisha ni kweli ya Mungu. Kwa hiyo tafsiri ya wewe kwamba unamwabudu Mungu katika roho na kweli ni kwamba umempokea Yesu, alafu ulipompokea Yesu umekubali kujifunza Yesu anayokufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba tafsiri iko nyepesi sana unapoamua kuielewa, na ukielewa inakusaidia na inakuvusha, na ndilo kusudi la Mungu. Viko vitu vingi ambavyo Mungu anapenda tujifunze. Viko vitu vingi ambavyo Mungu anatuelekeza. Viko vitu vingi ambavyo Mungu anatuasa katika agano hili la neema na kweli. Lakini watu wamejikita kwenye mambo ya zamani yaliyo manyonge na madhaifu, yale mambo ambayo hawawezi hata kwa jitihada zao hawawezi kuyashika. Lakini Yesu akaileta neema, ili ile neema itupe qualification ambazo mtu angeweza kuishika torati anazipokea, lakini neema inatupa wepesi wa kupata vile vigezo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mtu akiamua kujitahidi kuishika torati hawezi bado, lakini mtu akiishi kwenye neema anarahisishiwa kile kitu ambacho hata akijitahidi kiasi gani hawezi kuwa nacho kwenye torati, lakini kwenye neema anarahisishiwa kuwa nacho, na anakuwa nacho kiukamilifu, na anatembea akiwa kifua mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo Mungu anatufundisha. Hii ni changamoto imekuwa ikiwasumbua watu wengi. Watu wengi wanauliza maswali, wapi niende? Wapi niende? Wapi niende? Mlima huu ama mji huu? Dhehebu hili ama dhehebu hili? Kwa Wapentekoste, kwa Waluteri, kwa Waanglikani, kwa wa AIC. Hivyo ni vitu ambavyo vitachosha akili yako. Sio plani ya Mungu. Plani ya Mungu ni kwamba wewe roho yako kwanza ihuishwe au roho yako ifufuliwe. Roho kufufuliwa ni wewe kumpokea Yesu. Na ukimpokea Yesu ili roho iweze kudumu na uzima au na uhai, ina maana lazima ujifunze kwa Yesu. Na Yesu fundisho analolitoa linaitwa kweli.
Na Yesu akikufundisha kweli, ikiingia ndani yako inaufanya ule uzima au ule ufufuko uliofanyika katika roho yako unadumu na unastawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndo kitu ambacho nilitamani na ninatamani sana ujifunze, kisikusumbue, usipate changamoto tena, usipate changamoto tena, usipate changamoto tena. Amua kujifunza neno la Mungu katika usahihi wake. Ulikuwa na Mwalimu Julius Allan, Pure Gospel Ministry. Tunafanya huduma. Tunaweza tukakutana kwa namba 0766322302, ama tukakutana Facebook kwa jina Mwalimu Julius Allan, tukakutana Instagram kwa jina la Mwalimu Julius Allan, tukakutana kwenye WhatsApp kwa namba hiyo hiyo niliyokutajia, ama kwa mawasiliano ya kimafundisho na maombi na maombezi. Lakini zaidi mimi sitafanya maombezi, nitakufundisha namna ya wewe kujisimamia katika maombi na vitu vingine ambavyo Mungu atapenda wewe uweze kujisimamia na kuvifanya kwenye maisha yako. Lakini pia tunaweza tukakutana Telegram, unaweza uka search channel ya Pure Gospel Ministry, lakini pia YouTube Pure Gospel Ministry na Mwalimu Julius Allan. Utakuta mafundisho mengi, unaweza ukasubscribe kwenye channel yetu ya YouTube, lakini pia ukakliki kwenye kengele ili tukiwa tunaweka tu taarifa notification zikufikie kwa uwepesi na kwa haraka zaidi, ili uweze kukutana na vitu vingi zaidi vya kineno la Mungu na ujifunze zaidi na zaidi na zaidi. Usisahau kushare kwa watu wengine taarifa hii na mafundisho haya, ili wengine pia na wenyewe wajifunze, waweze kuwekwa huru katika jambo hili. Asante na Mungu akubariki.